Kwa next season tumeshaweka wazi ni kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, hasa hasa Champions League. Achana na mashindano ya Ndondo Cup, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio malengo ambayo Young Africans tumejiwekea.
Yeah.
Kwa neno mmemsikiliza vizuri kabisa ALLY Kamwe.
Tumemsikiliza.
Na ndio pale nilipoanza kusema kwamba wao wanaangalia Afrika. Sasa hapo anasema huko kwenye Ndondo Cup huko wao sasa hivi hapana.
Hatuna shaka na hilo.
Hivi ndondo ndo chandimu eh?
Ndio chandimu.
Okay.
Unajua Maharage ndio Ndondo Cup.
Au maharage.
Maana yake anamaanisha ligi,
Sisi tumecheza sana michuano ya maharage.
Ligi
anamaanisha ligi yetu, anamaanisha FA iliyoisha juzi Zanzibar, kwa sababu wamechukua mara tatu FA mfululizo, lakini kwenye ligi nako wametamba.
Wametamba. Lakini
Kwa hiyo anafananisha kwamba hizi ligi zetu za nyumbani ndo ndondo.
ndio hiyo yana hiyo taswira ya hiyo maharage. Wanasema biashara inayolipwa zaidi duniani ni vichekesho, kwa kuwa watu hawana furaha. Kwa kauli hiyo, hichi ni kichekesho. Kwa sababu huwezi kusema mashindano ya maharage ama chandimu, ligi ambayo ndio inakufanya uende huko CAF Champions League, ligi ambayo imekufanya uandae ile halaiki kushangilia ubingwa wake, ligi ambayo inakufanya msimu mzima mkae muhamasishe mashabiki waende viwanjani, ligi ambayo ndio mnaisotea kusajili fedha kwa gharama kubwa wachezaji ili wape hayo mengine. Nafikiri moja eneo ambalo naweza kusema kaingia kwenye vichekesho ALLY Kamwe ni kuitaja ligi yetu kama ndondo, lakini pia ndio ligi inayotajwa ya tano barani Afrika, na wao wanasema sisi ni watano barani Afrika, na juzi zimetoka takwimu pia kwamba ndio miongoni mwa timu ambayo inacheza vema viwanjani na perform, sio? Sasa leo ukisema ligi ya ndondo, nafikiri kuna mahala kama ninavyosema, kwa kuwa vichekesho ndio shughuli
Ni hicho ndicho ambacho amekimaanisha ALLY Kamwe.
sababu ukisema huko mashindano ya ndondo yapi? Ligi, sio? Ligi hii ndondo hiyo hiyo inakupa cha CAF Champions League, ndio hiyo inatumia fedha nyingi kusajili, ndio hiyo hiyo mnaandaa halaiki kushangilia, ndio hiyo hiyo. Hapana, hii ni sehemu ya kichekesho nafikiri, kama kufanya kama kichekesho.
Lakini mbona mimi kama namuelewa Zuberi kwamba anachokimaanisha kwamba FA juzi wamechukua mara tatu ligi, wanakwenda mara ya ngapi sasa hivi kwenye ligi kuu?
Nafikiri hii lugha
Maana yake wametawala huku kote huku.
huko kutawala hakuwezi kwa hivyo. Manchester City, sio?
Sasa wanaangalia mbele zaidi, hii ndondo tuiache kidogo.
Tunatoa mfano Manchester City wana EPL 4, sio? Na hapa juzi amezungumza Mikel Obi, sio? Wakati anatajwa coach kama Carlo Ancelotti kwamba ni kocha bora duniani, Mikel Obi anasema hapana, kocha bora duniani atakuwa Manchester City Pep Guardiola. Kwa nini? Kwa sababu EPL ni ngumu kuliko UEFA Champions League. Sasa leo tunazungumzia ligi yetu ya tano barani Afrika, club ambayo inatuwakilisha juu. Msemaji anasema kwamba ligi hii ndondo, hiyo thamani ya ligi yetu inatoka. Na sio ndondo tu. Mimi nafikiri ni eneo ambalo Ali kama alisema hiyo kwa muktadha huo, hapana, sio sawa sawa. Sio kwa ligi hii kuinasibisha na ndondo.
Sio kwamba wana au ana maana tuseme wana ana angalia thamani ambayo inapatikana huku na upande pia wa Champions League.
Na
EPL wanapata paundi milioni wanapata paundi 170,000,000, sio? Lakini timu zinatumia kusajili euro milioni 600. Yaani fedha ya thamani ya ligi na pesa ambayo ni budget ya timu haviingiliani hata kidogo. Sawa na huku kwetu mtu anasema tutapata milioni 500, si ndio? Lakini timu yenyewe inatumia zaidi ya bilioni 5 mpaka 6. Lakini timu ni zaidi ya kupata ushindi na ubingwa. Viko vyanzo vingi, wanapata wa sponsorship, haki za matangazo, ndio vyanzo vya fedha kwenye ligi. Lakini kuhitaji ligi yetu kama ndondo ndio inakufanya uende CAF Champions League. Ndio hii juzi watu mngatana meno mpaka mvuke, alafu leo useme ligi ndondo. Nafikiri ni moja ndio nasema ni kama ni kichekesho.
yani mimi unajua bado si labda Wilson nikusikie ALLY Kamwe, inawezekana mtazamo wake kuona fedha ambazo wao wanatumia, usajili ambao wanafanya, kwa sababu mashindano yetu ya maharage ya mitaani huko wakati mwingine tunajifurahisha, tunakuta zawadi ni milioni 2, lakini mechi unazocheza mpaka kuja kuchukua hiyo milioni 2 umeshatumia milioni 10 kwenye timu yako. Inawezekana pia mtazamo wake ni kwamba huku ligi yetu tunapocheza kuna kile tunachokipata ni tofauti na kile ambacho tunaenda kupata katika ligi ya mabingwa kule Afrika. Yaani huku sasa huku bwana panatosha, hebu tukapambane huku.
Do you think kiasi ambacho Ahly wamekipata msimu huu ni dola milioni 5 kama bingwa?
Ndio.
Do you think ndio kiasi ambacho Ahly wamewekeza kwenye timu yao?
Wanawekeza zaidi.
Wanawekeza zaidi.
Labda Yanga nao ndio maana wanataka kwenda huko. Yanga wanataka kwenda huko sasa.
Ambako pia huko hawawezi kupata sawa na kile ambacho wanakiinvest.
Wanawekeza kwenye timu yao.
Si ndio maana yake?
Ndio.
Wao huyo si anazungumza kwamba wao wanataka kwenda kushinda Champions League.
Ndio.
Hawataki tena hii ligi ya ndondo. Si ndio? Lakini hata huko yeye anakukusema na kwenyewe prize money sawa ambayo unaipata kwenye CAF Champions League, bingwa CAF Champions League, sio sawa na pesa ambazo timu zinawekeza kwa season. So unaelewa?
Mimi kusema kweli niko very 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 disappointed na kauli ya Ally. Very disappointed kwa sababu hizi ndio zile nyakati ambazo mnakuta kwenye vilabu, si ndio? Mna watu ambao wana mentality za mashabiki huko mtaani. Sikuelewa?
Ndio.
Yaani kwenye taasisi kubwa, lakini still mna watu ambao wana mentality za kishabiki kule. Kwa sababu hii kauli ungetamani kuisikia tu shabiki azungumze. Yaani ungetamani kuisikia kutoka kwa shabiki anazungumza.
Lakini sio kwa taswira ya taasisi.
Sio kwa mtu ambaye ni kiongozi. Kwa sababu NBC Premier League, sawa, ndo top tier ya mpira wa nchi. Ndo level ya juu zaidi ya mpira wa nchi hii. Sawa? Ni NBC Premier League. Ndondo yeye Ally anayozungumza, sawa, ni michuano ya mtaani. Yaani wala haiko kwenye structure ya mpira wa nchi hii. Umeelewa? Kwa sababu ukitaja madaraja ya mpira wa nchi hii manake utaanza kwenye ngazi ya wilaya, si ndio? Utakuja kwenye ngazi ya mkoa, madaraja yale, si ndio?
Koya.
Daraja la 4, la 3 nakuja.
Si ndio? Yes, daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne,
Pili, la 3, la 4 mpaka ligi kuu.
sio mpaka kwenye level ya juu. Kwa hiyo hii ni the highest level, the top tier ya mpira wa nchi.
Na sio maana namba 6 tupo.
Kwa hiyo kwake yeye top tier ya
5.
Namba 6.
mpira wa nchi, kwake
Sasa hivi 6
Tume drop moja.
yeye Ally, top tier ya mpira wa nchi anailinganisha na ndondo, analinganisha na mpira wa mtaani.
Wakati mwingine tukubali Wilson, katika hilo ambalo unazungumza ni kwamba mpira pia wakati mwingine mpira wetu ndio unahitaji maneno kama haya.
kwa maana ya kudhihaki.
Why?
Yeah.
Sio kudhihaki, yani kwa namna ambavyo mafanikio wameyapata Yanga, wanaona kwamba ukienda na upepo huo basi jambo linaweza likakamilika.
Kwa kauli hii
Kwani ngoja
Kwa maana ya afisa habari sasa kuamua kuzungumza hivyo.
Yanga sasa hivi wana misimu minne mfululizo.
ni mabingwa
Sawa? Simba kabla yake walikuwa na misimu minne mfululizo.
mfululizo.
Yanga ni misimu mitatu. Simba walikuwa na misimu minne mfululizo wana dominate mpira wa nchi hii.
Yanga na misimu mitatu mfululizo.
Mitatu, yes.
Yanga na misimu mitatu.
Na kombe la shirikisho misimu mitatu mfululizo.
Yes. So umeelewa? Kwa hiyo wao kudominate hii misimu mitatu ndio kinachowafanya waite top level ya mpira wa nchi hii inalingana na mpira wa mtaani.
Tuchukue ni Ally Kamwe yeye kama Ally Kamwe.
Ally Kamwe furaha imemuelemea.
Tumchukulie yeye kama yeye Ally Kamwe kapitiwa labda.
Na sasa ndio ile unalosema tu, wanasema
Kapitiwa yeye kama yeye.
Kwa
akili
Binadamu anapitiwa.
nini unasema yeye kama yeye? Kwa nini wewe unasema yeye kama yeye?
Yeye kama yeye si ni yeye kama yeye Ally Kamwe ndo kaamua.
Inaweza kuwa sio kauli ya Yanga, sio kauli ya Yanga.
No, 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 Majidi. Yaani usijaribu kusugarcoat, usijaribu kupaka, yaani kidonge kichungu, kinywe kichungu hivyo hivyo ndo unapona.
Kwani
Ukikipaka sukari mzee huponi. Yaani huwezi, ngoja.
kwa nini usipone si vinaenda tumboni vyote?
Huwezi
Basi inaingia bwana. Sukari inajitenga na dawa
kumtenganisha Ally na Yanga.
Sukari inajitenga na dawa inajitenga.
inaingia.
Wilson vipi baba?
lakini bali nayo
Ally kama Ally anatakiwa aombe radhi yeye kama yeye kutokana na hii kauli, kwa sababu naona nyinyi wote wawili hapa, licha ya kwamba sisi na Tunu tulichukulia katika engo ya yeye aliitazama ligi akiona namna ambavyo wao labda wanavyotumia fedha nyingi katika uwekezaji na kile wanachokipata, anaona kama ligi yetu iko chini sana, na ndio maana wanatazama zaidi Afrika ambako wanaweza kupata hata fedha zaidi huko, labda katika mtazamo.
Hata kama tuko pamoja ndio ndondo.
Sawa. Sasa kwa kauli yake yeye kama yeye Ally,
Yaani mimi kwa Majidi mimi niko na shida na wewe. Kwa nini unasema eti yeye kama yeye? Kwani hapo wakati nasema sisi tuachane na ndondo, tufikirie zaidi kuchukua Champions League, alikuwa anaongelea timu gani?
hakusema mimi.
Yanga Afrika wananchi.
Sasa mbona unasema eti yeye kama yeye? Yaani yeye kama yeye vipi?
Inawezekana ikawa ni utashi wake
Yaani yeye kama yeye vipi?
Yeye ana ligi anacheza.
na mahaba yake.
Sasa kama ni utashi wake ndo hapo ambako sisi tunakuja. Umeelewa? Hawezi tu kuzungumza vitu ambavyo ni kwa ajili ya utashi wake yeye.
Kiongozi hawezi kuwa shabiki. Kiongozi.
Sisi wote sawa.
Ushabiki utabaki ushabiki, nafasi ya uongozi atasimama kama kiongozi.
Yes, tunaanza kwenye kuupenda mpira kwa maana ya ushabiki. Si ndio? Lakini ukishakuwa wewe ni kiongozi.
Una joho, lisimamie joho hilo.
Sawa, labda tutoke bwana Tunu, kwa sababu kuna jambo liko Tabora pia la playoff.
Lakini
Kwa
Huyu alikuwa anataka kumsikia
mizingatio ni msikie Jamal. Jamal Kasongo kama hatosema kitu.
nataka ni connect kitu hapo.
Almasi.
Almas
Almasi Kasongo bila
Yes, Almasi.
Kasongo.
shaka kama hatosema kitu nadhani kutakuwa kuna kitu
Almasi Kasongo, eh.
Sawa, labda ni connect kitu kwamba tulichokiona jana pale Tabora ndio undondo wenyewe Ambao unaweza kuwa unazungumzwa kwenye ligi yetu, kwa sababu
juu ya hili.
Alafu tulikuwa na mwakilishi kule mwenzetu Jemedari.
tulichokiona jana, waamuzi walichokifanya kwa Tabora United, goli mbili offside wazi kabisa, na mwamuzi yuko pale, kwa sababu haya tumezoea kuona huku kwenye ndondo zetu kule Kunduchi, unakuta mwamuzi offside anapeta, watu wanacheka, wanafurahi, imekwisha hiyo, wanasema ndondondo hiyo, mwamuzi anapigwa kidogo, mechi imeisha.
Je, tujaribu kumtafuta. Eti ndio undondo. Kipute kinaendelea.
Tulichokiona jana Tabora, na hiyo ndio picha ya ligi yetu, ndondondo wenyewe.
No, sheria ya offside ni moja kati ya, niseme ni sheria namba moja kwenye kusumbua waamuzi kwenye kutafsiri. Umeelewa?
Ni kwamba ina ugumu.
Yeah, ina ugumu.
Ina ugumu.
Na sio tuko hapa kwenye mpira wetu. All over duniani. Si ndio? Na ndio maana amefika hatua wenzetu wamefanya introduction ya video assistant referee, VAR.
VAR.
Na hapa wanafunga kwa Mkapa.
Na hapa wanafunga kwa Mkapa.
Msimu ujao nimemsikia Kasongo anasema VAR ataanza kutumika.
Yes. Umeelewa? Ile ni kumegea siri tu. Ile Obivan ambayo wanafanya installation ya VAR, Azam Media kama broadcasters, si ndio? Kwa taarifa ambazo niko nazo, ile Obivan peke yake thamani yake ni bilioni 41.
Ndio.
Thamani yake ni bilioni 41.
Alafu kuna mtu anasema ndondo.
Alafu kuna mtu yuko sehemu.
Kama mimi naanza kutoka na mimi huko.
Aya.
Lakini mimi nasema Wilson, tulipofikia ligi yetu na udhaifu wa wazi wa waamuzi, itafikia hatua watu watakuwa wanachagua waamuzi kama wachumba.
Haya bwana. Naam. Ndio. Eh?
Yani bwana, mimi namtaka mwamuzi huyu bwana ndio achezeshe mechi yangu.
Kwani wanafanya hivyo?
Kwa sababu waamuzi wetu wana ombwe la udhaifu mkubwa.
Yaani sio itafikia, wanafanya hivyo.
Itafikia hatua sasa.
Unafikiri kwa nini Arajiga anachezesha mechi zote kubwa?
Itafikia hatua.